Mambo machache kutokana na hotuba ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ameweza kuyaongea, na kikubwa tu ni kwamba amewasisitiza mabalozi katika kuhakikisha wanafanya kazi na Wizara ya Mambo ya Nje ambayo kwa sasa hivi serikali imejipambanua kwa kufanya kazi zake katika uelewa wa hali ya juu na hasa kwa kuchagua watu ambao ni wasomi na pia ni watu energetic, yani ni watu wenye nguvu kubwa sana na wenye uwezo wa kuwajibika. Basi mimi nisipoteze muda wako, nisikuchukulie time yako, nataka nikuchukue moja kwa moja katika kuweza kuangalia na kusikiliza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anazungumza nini, na pia ametia neno kuhusiana na swala la mabalozi kutweet vitu ambavyo wakati mwingine labda vitu ambavyo wakati mwingine havina tija. Basi hebu tuweze kuangazia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano amezungumza na mabalozi kupitia katika ile ikulu ya pale jijini Dar es Salaam. Kutoka London nchini Uingereza, TanAfrica TV ikiwakilishwa kwako na Simon Mzwanda. Twende pamoja, ungana nami.
Waheshimiwa mabalozi na waheshimiwa wawakilishi wa mashirika ya kimataifa, katika mwaka huu mpya tumejipanga kuendelea kutekeleza malengo yetu mbalimbali, kubwa likiwa ni kukuza uchumi wa nchi yetu, tukiongozwa na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano 2016-17 na 2020-21. Kama mnavyofahamu, dhima kuu ya mpango huu ni kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda ifikapo mwaka 2025. Nipende kutumia fursa hii kuwasihi waheshimiwa mabalozi kutusaidia kutangaza fursa za kiuchumi zilizoko hapa nchini. Aidha, nawaomba muwahimize watu wenye mitaji kutoka kwenye nchi zenu kuja kuwekeza nchini kwenye sekta ya viwanda, kilimo, utalii na madini. Tanzania ni mahali pazuri pa kuwekeza. Kuwathibitishia, mimi niko pamoja na ninyi. Nafahamu yapo mambo madogo madogo ambayo yamekuwa na changamoto kwenu kama VAT refund, kutokupata taarifa mapema kutoka Wizara ya Mambo ya Nje ya mambo muhimu ambayo mngependa kuyapata. Mheshimiwa mabalozi, sasa mtapata taarifa mapema sana mtakazozipata, mtakazozitaka. Na mimi niwaombe muitumie Wizara ya Mambo ya Nje. Nimefanya changes ndogo ndogo. Hizi changes ni katika kuhakikisha mambo yanaenda kwenye spidi kubwa. Kwa hiyo msihangaike hata kutwiti, nendeni moja kwa moja kwenye wizara. Profesa yupo, ni msomi mzuri, very understanding and for sure is very energetic.
Naam, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Dr. John Pombe Joseph Magufuli akiongea na mabalozi hawa. Naomba usikilize kipande hiki, anazungumza nini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano. Kuna kitu ambacho amesisitiza hapa, tafadhali ningeomba tukisikilize. Watanzania wote popote pale mlipo duniani, naomba tusikilize tena, maana ninakirudia mahususi kabisa.
Muitumie Wizara ya Mambo ya Nje. Nimefanya changes ndogo ndogo. Hizi changes ni katika kuhakikisha mambo yanaenda kwenye spidi kubwa. Kwa hiyo msihangaike hata kutwiti, nendeni moja kwa moja kwenye wizara. Profesa yupo, ni msomi mzuri, very understanding and for sure is very energetic. Lakini naibu waziri yupo,
Naam, kwa kweli ni jambo la kufurahisha sana, na sasa Watanzania tunayo kila sababu ya kuweza kusaidia taifa letu katika kulitetea na kulipigania, hasa tukisikiliza kile ambacho Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano amekizungumza. Hakuna haja ya kuacha mabalozi wa nchi zingine ambao wenye majukumu mengi kabisa ya kufanya tofauti na mambo ya kuangalia kuikosoa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hasa pale inapofanya maamuzi yake. Lakini kama hili halitoshi, nipende tu kuzungumza, bado nataka kuvisii vyombo vya habari vya taifa la Tanzania visimame na viwe mfano kwa mataifa mengine, kwa sababu na mfano mkubwa ni kutangaza yale ambayo ni mambo positive katika taifa la Tanzania, ili katika kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji kutokea katika kila kona ya ulimwengu wanaweza kufika na kufanya shughuli za uwekezaji. Na kazi za mabalozi zinafahamika, kazi za mabalozi zinafahamika ulimwenguni kote. Sasa mimi ni rai yangu tu kwa Watanzania kwamba ifike wakati basi tusimamie utaifa zaidi. Vyombo vya habari bado nitasisitiza kwamba tunayo nafasi nzuri kabisa ya kulitangaza taifa letu katika uwanda wa kimataifa. Tukianzia ndani, wa nje watatufuata tu. Vyombo vya habari vyote na visii viweze kuwa positive na taifa la Tanzania. Asante sana ndugu yangu popote pale unaponisikiliza, nikutakie wakati mzuri na nikutakie wakati mwema kabisa na wenye mafanikio popote pale ulipo. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.